Majina mimi naitwa Kimani Mithamo na mimi ndio Gen Z sugu na dawa ya magoons wote ambao wanatumiwa na serikali yetu ya Kenya kutuharibia.
Oe members, hakuna mtu ameitwa goon. Who has been called a goon here? What does it do?
Thank you, thank you. I cannot withdraw kwa sababu hiyo ni ukweli. Thank you for the reaction. Thank you for the reaction. Mimi nilikuwa nasimama hapo kule Kariobangi North ambapo Joel Munuve aliweza kukufa. Na mimi nilikuwa namba 5. Si kwa sababu sikuwa na watu, lakini bunge leo nataka kuwaambia something very interesting. Na wana ODM nataka niwaambie, I think you are confused. Kwa sababu mnapiga Wakikuyu na ni mtu mmoja ambaye anachezea Wakenya. Rigathi Gachagua is working with William Ruto. Ama goons wote unawaona wakifanya kazi na polisi ni kazi ya Gachagua na Ruto kuharibu election, ndio watu wakubwa wasiende kupiga kura. Wanabunge, nani hakuona Muturi akiwa devastated na very na mbaya? Imagine Muturi anaenda kupiga hadi kijana, wanaingia kwa mtaro. Kuna mwenye amesema hapa, Gachagua ameishi akisema ataenda mbele, mbona hakuenda kuchunga kura ya opposition? Ni kwa sababu wanabunge, Rigathi Gachagua is working for William Ruto. Na nataka niwaulize swali moja. Gachagua alitoka kwa serikali siku gani? Ile siku hata goons wako wameanza kazi. Ni tu Gen Z ilikuwa imechoma bunge, kwa sababu goons wamekuja after tumechoma bunge. Na after bunge imechomwa hiyo usiku, William Ruto alienda State House, akatoa press conference akasema it is a treasonous event. Gachagua akatoa press conference akiwa Mombasa, akajifanya wamekosana na William Ruto. Wanabunge leo nataka kuwaambia wanafanya hii ku protect their government. The government of William Ruto is a government of William Ruto and Rigathi Gachagua. Na venye walichoma ndio walichanganikiwa, wakasema ni Uhuru Kenyatta, wakaenda wakasema ni sijui ilikuwa inaitwaje ile NGO. Mara ya mwisho wametuchanganya akili, wakasema ni Gachagua ndio wakamuimpeach. Kwa hivyo kenye nasema bunge, bwana Spika, asante kwa nafasi hii na marafiki wangu magoons, stop fighting for a person who don't care about your lives. Kama ni hiyo barabara, hii takataka yenye iko Sakaja wamekula na hii serikali, na sisi mavijana ndio tunafanya kazi ya takataka. Kwa hivyo hakuna haja tutumiwe. Wanabunge, ukitaka kujua ni ukweli, na Mugothe wa Mugothe alikuwa hapa tukiendea Gachagua JKIA tukijifanya ati yeye ni wa opposition. Goons wanatembea na mapikipiki wawili wawili, watatu watatu, wakiwa wamejificha. Those are organized by Rigathi Gachagua and William Samoei Ruto. Na mwenye tu anaogopa hii serikali ni Oburu Odinga, kwa sababu Oburu Odinga amewekwa hapo kona asikai sema ukweli kenye Raila Amolo Odinga ilimfanyikia. Na kwa haya wanabunge nawaambia, fungukeni macho na mjue. Unajua kwa nini? Nataka nifafanue hiyo. Juzi nishaambia Kariobangi North. Hata leo mwenye alishinda Wanyoike alisema kwa TV hajui ni nini ilifanyika. Watu wenye walikuwa wanajifanya maagent wa serikali, sijui senior agent, walikuwa wanaingia kwa police station, kila mtu anaanza kufukuzwa, na hata Kariobangi kuna wakati stima ilipotea. Na mimi nataka niseme hivi, kama unataka kuniambia kuna mahali opposition ilishinda kiti, uniambie leo. Viti zote zilienda na serikali kwa sababu Gachagua na Ruto wanafanya kazi pamoja. Na kwa hayo nasema kama 2027 tunataka tushinde, we are no longer going to respect this government. Ni tuamuke na tujue hawa watu wawili wako hapo na ndio wanamaliza opposition yote. Hata Muturi anaenda kupiga watu kwa mtaro. Asante bwana Spika.
Jiongelea about.